Nishakutaja Mheshimiwa Cosato Chumi, utafuatiwa na Balozi Dr. Hazara Pindi Chana.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi na ningependa kuanza kwa pongezi kwa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Nampongeza Mheshimiwa Rais hasa kwa ile ziara yake ya majirani zetu Kenya. Ziara ile, Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge, mtakuwa mashahidi, imeendelea kufungua fursa za kibiashara sio tu kwa sisi ambao tunatoka tunakolima mahindi kama mikoa ya Nyanda za Juu Kusini na hususan Mafinga, lakini kwa maeneo mengi mengine. Na Mheshimiwa Spika, napongeza jitihada hizi kwa sababu Mheshimiwa Spika, katika maisha huwezi kuchagua jirani, lakini jirani ndio ndugu yako. Kwa hiyo nampongeza sana Mheshimiwa Rais, na hii kama yeye diplomat namba moja, hii ndio maana halisi ya diplomasia ya uchumi. Lakini pia naendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa uteuzi wa mabalozi ambao miongoni mwao watakuwa ni wakurugenzi katika Wizara ya Mambo ya Nje, kwa sababu kwa muda mrefu Mheshimiwa Spika, wizara ilikuwa ukiacha waziri, naibu waziri, katibu mkuu na naibu katibu mkuu na mkurugenzi wa utawala na fedha na chief accountant na mtu wa PMU, the rest walikuwa wanakaimu. Kwa hiyo kitendo hichi cha kuteua kwa kweli ni jambo la kupongeza sana na linawapa watumishi wale confidence katika kufanya kazi. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwapongeza Mheshimiwa Waziri kwa uteuzi na naibu waziri, katibu mkuu na naibu katibu mkuu. Kwa kweli, yani nyinyi ni wanadiplomasia wabobevu. Na nikwambie tu Mheshimiwa Waziri, matumaini alionao Mheshimiwa Rais kwenu ninyi na sisi wabunge na Watanzania kwa ujumla ni makubwa sana, na sisi tunawaombea mfanye kazi kwa bidii na Mungu atawaongoza. Mheshimiwa Spika, ili kufanikisha sasa diplomasia ya uchumi, yapo ni muhimu katika kuwezesha jambo hili lifanikiwe kama alivyosema Mheshimiwa Zungu, mwenyekiti wetu wa kamati. Baadhi ya mambo muhimu ni pamoja na watumishi katika balozi zetu, lakini pia pamoja na vitendea kazi kama magari, pamoja na nyumba kama ofisi, lakini pia nyumba kama makazi. Sasa Mheshimiwa Spika, katika swala la makazi na ofisi kama alivyosema Mheshimiwa mwenyekiti pale, nianze kwanza na yale maeneo ambayo ni muhimu kwa serikali, Mheshimiwa Spika, kutenga fedha ili kuendana na mpango wa serikali wa mwaka 2018-19 mpaka 2030-31, mpango kama wa miaka 10 hivi. Mpango huu lengo lake ni ujenzi, ununuzi na ukarabati wa majengo na makazi na ofisi. Mheshimiwa Spika, kama alivyosema mjumbe aliyetangulia, tunatumia fedha nyingi sana kwa ajili ya ofisi na makazi, na haikwepeki kwa sababu lazima tuwe na ofisi na lazima tuwe na makazi. Lakini Mheshimiwa Spika, hili pia ni eneo moja ambalo serikali inaweza ikawekeza ikapata fedha. Nitatoa mfano Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika. Kwa mfano Nairobi tuna kiwanja pale ambacho pakijengwa kitega uchumi, projection yake kwa mwaka tunaweza tukapata 2.3B, na hivyo tutakuwa tumeokoa pango ambao tunalipa kwa sasa 1.4B. Kwa hiyo kwa kujenga kwanza tutagenerate income, lakini pili tutapunguza gharama ambazo sasa tunaziingia katika kukodi majengo ya ofisi na makazi. Mheshimiwa Spika, tukienda Congo DRC tuna kiwanja pale ambapo tunaweza tukajenga jengo la ofisi na kitega uchumi ambapo tunaweza tukapata karibu bilioni 13 kwa mwaka na tukaokoa gharama ambazo ni milioni 540 tunazotumia kwa sasa. Lakini vivyo hivyo tukijenga Komoro tunaweza tukapata mapato milioni 520, lakini tukawa tumeokoa milioni 420. Kwa hiyo kiujumla kama unapata 520 na umeokoa milioni 420, umepata kama bilioni 1. Kwa hiyo mimi niombe kwa serikali na hasa hususan Wizara ya Fedha, kujenga majengo nje ya nchi sio luxurious, ndio uchumi wenyewe, kwa sababu tutaokoa fedha lakini pia tutakuwa tumeingiza fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika taarifa yetu Mheshimiwa Mwenyekiti ya kamati, Mheshimiwa Spika, unaweza ukaona yako maeneo ambako mpaka sasa hivi Yanatuingizia fedha nyingi sana. Mojawapo ni hiyo New York. Lakini katika mwaka huu wa fedha huu ambao tunaumaliza, tunatumia karibu shilingi bilioni 22 kwa makazi na ofisi. Bajeti hii tunaoenda nayo tutatumia bilioni 24 kwa makazi na ofisi. Masuala ambayo kama tutajielekeza katika ule mkakati wetu wa miaka 10 kwamba tujenge na tukarabati baadhi ya maeneo, na bahati nzuri viwanja vyetu viko maeneo ambayo ni prime. Kwa hiyo tutaokoa hizi gharama, lakini pia tutagenerate income. Lakini diplomatically unapokuwa na jengo lako mwenyewe, nayo inaongeza hadhi ya heshima katika taifa lako. Mheshimiwa Spika, swala la pili ni swala la watendaji na maafisa katika balozi zetu. Mheshimiwa Spika, ni muhimu sana balozi hizi ili kuleta tija katika diplomasia ya uchumi zikawezeshwa kwa kupelekwa maafisa wetu. Tumezungumza hapa ndani nadhani ni miaka 4, na kuna mwaka mimi nilishika mpaka shilingi, lakini mara zote serikali ilisema watapeleka watapeleka, na mbaya zaidi maafisa wengi wamerudi. Mheshimiwa Spika, nchi kama Marekani ina tofauti ya masaa baina ya West na East masaa 3. Sasa unakuwa na afisa pale mmoja au unakuwa na balozi tu. Nchi, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, kuna vituo, nitatoa mfano hapa, vituo ambavyo ni multilateral. Kwa mfano kituo kama Geneva, pale kuna mashirika makubwa ya Umoja wa Mataifa, shirika la kazi, shirika la afya, WTO wako pale. Lakini sasa unapokuwa tuna balozi bila maafisa wa kumsaidia, tija ya diplomasia ya kiuchumi haiwezi kupatikana. Maeneo kama Rome kuna mashirika pale ya kimataifa, lakini Mheshimiwa Spika, hata pale New York kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa, Umoja wa Mataifa, Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge, unafanya kazi kwa kutumia kamati zake zile 6. Ni kama hili bunge, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge, tunakutana kwenye kamati, tunakubaliana, tunakuja hapa tunayahitimisha. Vivyo hivyo Umoja wa Mataifa ndivyo unavyofanya kazi. Kwa hiyo kama hauna staffing ya kutosha, ina maana kuna kamati itakaa, itajadili mambo, itayapitisha, wewe utakuwa umekosa mchango wako, ama kwa namna nyingine utakosa kitu ambacho kingeweza kunufaisha. Nitatoa mfano masuala ya peacekeeping. Umoja wa Mataifa umeendelea kupunguza bajeti ya peacekeeping, lakini sisi ni moja ya nchi ambayo inashiriki sana katika masuala ya peacekeeping. Sasa kama ukuwepo kwenye ile kamati, ina maana ile bajeti itapita, lakini kama ungekuwepo, au masuala kama ya wakimbizi, kama ungekuwepo ungejenga hoja kwamba jamani, jambo hili ni la muhimu, lisipite, tulirekebishe kwa mtindo 1 2 3. Kwa hiyo huu ni umuhimu mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba tunapeleka maafisa ili kusudi hiyo diplomasia ya uchumi iweze kutimilika na iweze kuwa na tija. Nchi kama China unakuta balozi yuko peke yake na wale waambata tu, hana maafisa wale ambao ni foreign service officer wa kumsaidia, na ni nchi kubwa lakini ni rafiki na lina uchumi mkubwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, niombe sana serikali, kama ni Wizara ya Fedha, kama ni wizara yenyewe ilione hilo. La mwisho Mheshimiwa Spika, baada ya kuwa nimepongeza uteuzi wa wakurugenzi, niombe pia wizara tuweze kushirikiana na utumishi, wapatikane wakurugenzi wasaidizi ambao ndio wanakuwa head of section, ili kusudi kuwe na succession plan, isiwe kama sasa hivi ambapo watu wamekaimu karibu miaka 4. Kwa hiyo niombe na hii Mheshimiwa Waziri, ni jukumu ambalo liko ndani yenu nyinyi kama wizara, kisha mnashirikiana na utumishi, mnawapandisha watu. Na Mheshimiwa Balozi Mulamula, wewe watu wengi pale ni matunda yako, mimi mwenyewe ni sehemu ya matunda yako. Kwa hiyo unawajua nani ana weledi, wana uwezo kiasi gani, wapatieni watu hizo fursa, wawe wakurugenzi wasaidizi, diplomasia ya uchumi iweze kuthibitika kwa vitendo. Baada ya kusema maneno haya, Mungu atubariki sote, Mungu aibariki Tanzania, kazi iendelee. Asante sana.